Unasumbuliwa na ndoto mbaya, unaota unakula vyakula, unaota unakimbizwa, unaota unakabwa, unaota unafanya mapenzi ndotoni. Sasa tumia vitu vitatu ili kuepukana na ndoto mbaya za kutisha. Ndoto mbaya ni hatari sana kwa sababu ulimwengu wa roho unaanzia katika ndoto, halafu unadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Mambo mabaya yote huanzia katika ndoto. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini Mungu yupo, anakaa ndani yetu na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ujapo neno la Mungu inasema kwa sio Kristo, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini. Unapokuwa na imani kidogo sana, punje ya haradali ni sawa na punje ya mchicha. Lakini inaotesha mti mkubwa sana, ni sawa na punje ya ubuyu, lakini inaotesha mti wa mbuyu mkubwa sana ambao unaweza kuishi zaidi ya miaka 1000. Mti wa mbuyu. Kwa hiyo unapokuwa na imani ndogo utaweza kuamrisha vitu vikubwa vitokee. Vitu vikubwa vitokee vinaamrishwa, halafu unafanya kitendo, unaiamini nguvu ya asili. Ukishaamrisha vitu, ukaamini nguvu za asili na nguvu za ulimwengu, halafu ondoka. Nguvu za ulimwengu zitakupa muujiza, zitafanya kitendo. Kwa mfano, nikupe mfano mdogo. Unaamini nikipanda mbegu ya hindi nitapata muhindi. Kwa hiyo unachofanya, unaandaa shamba, hicho ni kitendo. Unachimba, halafu unafukia, halafu unaondoka. Sasa unaiachia universe itende muujiza. Universe ikishajua kwamba umepanda kitu chini ya ardhi, itachipusha yenyewe. Hizo ndiyo nguvu za asili. Unaamini, unafanya kitendo, halafu ondoka, endelea na mambo yako. Utashangaa tu vitu vinatokea. Kwa hiyo hizo ndio nguvu za asili, nguvu za ulimwengu, lakini zinafanya kitendo kwa kutamka na kufanya, yani unatamka kwa maneno alafu unafanya kitendo. Kwa hiyo leo nitazungumzia juu ya ndoto mbaya. Nilitumia message moja kwamba mtu amekuwa akiota ndoto anafanya mapenzi ndotoni. Unapoota unafanya tendo la ndoa ndotoni, hiyo ni ishara ya kwamba unamilikiwa na roho wachafu, unamilikiwa na mapepo. Maanake ni kwamba hautakuja kuolewa, hautakuja kuoa ukadumu kwenye ndoa, hautakuja kufanikiwa, yani vitu vyako vyote vitakuwa vimefunga. Unaota ndoto ndotoni unakula wakati ukiwa umelala, una usingizini, unaota unakula vyakula, maanake ni kwamba unakula magonjwa, unakula mabaraa, unakula uchawi. Ukiota ndoto za aina hiyo, kufanya tendo la ndoa, kula ndotoni, kukimbizwa, kunigwa. Wakati mwingine zile ndoto, omba Mwenyezi Mungu, unazifuta, unazikemea, unakataa. Kwa mfano mimi nikupe mfano, kuna kipindi niliwahi kuota ndoto, ninaendesha gari yangu alafu nimebeba majeneza ndani ya gari. Nikaota nimebeba majeneza matatu. Unapoota ndoto yote ya kutisha sana, kwanza amka, sali pale pale kabla hujaongea na mtu, ikataa ile ndoto. Kwa hiyo nilichofanya baada ya kuota ile ndoto, nikasali, lakini moyo ukanituma nisiondoke. Nilikuwa napeleka mtoto kliniki. Nikasema leo nitarehe kliniki, ingawa nimeota ndoto mbaya, basi Mungu atanilinda. Wakati mwingine ndoto huwa zinatujulisha, zinatuonyesha hatari iliyoko mbele yetu. Mimi nilichofanya, nilipuuza ile ndoto. Kawaida unapoota ndoto mbaya unatakiwa ukae masaa 48, siku mbili bila kwenda popote. Au ikitokea ukaota ndoto mbaya kwamba pale nyumbani kwako kitu kibaya kimetokea, ondoka ndani ya siku mbili. Ondoka hata na familia yako yote. Sasa nilivyoota ile ndoto, niliota nimebeba majeneza matatu kwenye gari yangu. Kesho yake nikaenda kliniki. Nilikuja kukutana na balaa kubwa ambayo lilipelekea nusura ni uwawe. Na mbele majeneza matatu, na tulikuwa watatu kweli kwenye gari. Nilikuwa mimi, mwanangu na mfanyakazi wangu. Tulinusurika kuuawa. Yaani mtu alinifanyia fitina tu, chuki zake binafsi. Baada ya kuwa nimemfukuza kazi ofisini, akaamua kunitengenezea kama mizengwe, nigongwe, nife. Akakusanya na watu wanipige. Lakini Mungu alinionyesha kwenye ndoto. Kwa ukiota ndoto ambayo ni kitu ambacho nitakiwa kufanya, sikutakiwa kutoka siku hiyo. Huenda nisingetoka siku hiyo, ningekwepa ule mkosi. Lakini nashukuru Mungu, mimi huwa naishi sana kwa kutamka.
Kila napofika tarehe 1 natamka, ninakataa roho za ajali, nakataa roho za vifo. Mungu umesema miaka yetu ni miaka 70 na tutaishi mpaka miaka 100. Kwa hiyo unapokuwa unatamka universe nasikia Mungu atakulinda kwa nguvu zote. Malaika wako walinzi, una malaika walinzi watakulinda kwa nguvu zote. Na kilichosaidia ni kwamba baada ya kuwa nimeota ile ndoto nilikemea, mimi ni Mkristo, nikakemea kwa jina la Yesu, nikaifuta, nikakataa roho za vifo. Nilinusurika chupu chupu kuuawa na wananchi, lakini kwa kesi ya kutengenezwa na Mwenyezi Mungu alinionyesha katika ndoto. Huwa na kawaida kabla ya kulala, huwa na tabia ya kulamba asali, asali ya nyuki wakali, nyuki wakubwa, pamoja na mafuta ya mzeituni kijiko kimoja. Kwa hiyo kama kuna vitu vinaendelea katika maisha yangu, huwa ninaviota. Siwezi kukaa zaidi ya siku 2-3 bila kulamba asali na mafuta ya mzeituni. Mafuta ya mzeituni ni mafuta yanayotenda miujiza sana. Ni mafuta yatakuonyesha vitu vilivyoko mbele, vitu vitakavyotokea, vitu hata kama watu wamekaa na kusema majadiliano mabaya, mafuta ya mzeituni na asali yatakuonyesha katika ndoto. Kwa hiyo usipuuze ndoto. Unapoota unakula, ikemee. Sasa utawezaje kuzuia ndoto mbaya? Utawezaje kuzuia ndoto mbaya? Na kuna zingine zinaletwa na wachawi tu, mtu anakuangia usiku, mtu anakufanyia madawa. Utachukua vitunguu saumu punje 7. Vitunguu saumu vina nguvu sana za kiroho za kuharibu uchawi wowote. Mapepo yote yanayokulisha ndotoni, mapepo yote yanayofanya uote, unafanya tendo la ndoa, umeshindwa hata kuoa au kuolewa. Utachukua vitunguu saumu punje 7, utachukua na chumvi ya mabonge, chumvi ya mawe punje 7, si salt ile. Sio ile ya kupikia, hiyo imeshapita viwandani, imeshasafishwa sana. Naongelea chumvi ya asili kabisa. Halafu utachukua na mdalasini, vijiti vya mdalasini punje 7, vinapatikana sokoni. Utaweka chini ya mto, halafu muombe Mwenyezi Mungu, lala. Acha kabisa kuwa unasali, kuwa unalala tu bila kusali. Omba kwa dini yako yoyote. Mungu yuko kokote kule duniani, iwe chini ya maji, iwe ardhini, iwe juu, Mungu yuko popote. Unapoomba Mungu usiku, kuna Biblia, kuna mstari wa Biblia, kuna mstari unasema Bwana asipoilinda nyumba, wailindao wakesha bure. Bwana ndio Mungu unayemwamini wewe kwa dini yako yoyote. Una malaika wako walinzi wa kukulinda. Muombe Mungu akulinde, akuepushe mandoto mbaya. Ukishaweka chini ya mto yale mandoto mabaya mabaya, kuota unalishwa vyakula na wachawi, kuota unafanya tendo la ndoa na wachawi na majini, kuota unakimbizwa, unanigwa, unafanya hivi, zile ndoto zote zitaisha. Kwa utakuwa unaweka, utakuwa unabadilisha kila baada ya siku 7 mpaka 10 unabadilisha. Kila baada ya siku 7 mpaka 10 utabadilisha. Kwa hiyo zile ndoto za kutisha, ndoto za kula, ndoto za kufanya tendo la ndoa ndotoni zote zitaisha. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya kutumia kitunguu saumu, njiti za mdalasini pamoja na chumvi ya mawe kwa ajili ya kuondoa ndoto zote mbaya. Na ili ujue vitu vilivyoko mbele yako, kujua kama kuna hatari mbele yako, watoto wako wako salama, tumia sana asali ya nyuki wakali usiku kabla hujalala. Nyuki wale wanaong'ata. Unakunywa kijiko kimoja pamoja na mafuta ya mzeituni, halafu lala. Mungu atakuonyesha, universe itakuonyesha, nguvu za asili zitakuonyesha nini kitatokea mbele yako. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Nikukumbushe tu kwamba natibu magonjwa sugu mbalimbali, vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Dalili kubwa ni tumbo kuuma kama linawaka moto hapa hapa kwenye chemba moyo hapa kuja mpaka kiungulia. Wakati mwingine unapimwa unaambiwa typhoid sugu, amiba sugu, typhoid sugu, kumbe ni vidonda vya tumbo. Na kutibu kwa muda wa wiki 2 unapona. Baada ya wiki 2 utaanza kula chakula ambavyo ulikuwa huwezi kula. Halafu natibu uvimbe wa kizazi, chango, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, mirija kuziba kwa muda wa mwezi mmoja. Natibu magonjwa ya tezi dume kwa wanaume wazee, ugonjwa wa kuziba mkojo kwa muda wa mwezi mmoja. Halafu ninatibu shinikizo la juu la damu, ninazo dawa za kushusha pressure. Tunaishusha na kaa kawaida ndani ya mwezi mmoja. Kama imeleta madhara, labda moyo umepanuka, umepata kiharusi, umepigwa stroke, ni miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya meno, tonsils, mafua sugu, kikohozi sugu, asthma pumu ile ya kubana kifua na kutibu, unapona kabisa ndani ya wiki 3. Yaani unapoanza dozi ndani ya wiki 1 kifua hakitabana. Na nitakufundisha na jinsi ya kutumia mazoezi ya hewa. Kwa hiyo ninatibu, ninazo dawa za kusafisha kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili, figo hatua ya kwanza na ya pili, ini hatua ya kwanza na ya pili. Unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, unapona kabisa.
Halafu tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali, mifupa, magoti, maungio, mgongo, unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3. Na nikukumbushe tu kwamba kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya kiroho, nafsi, moyo unaumia, umetendewa mambo mabaya, familia yako imevurugika, watoto wako wameharibika, umezulumika, una makesi ambayo hayaeleweki, tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9 mpaka 40. Kila kitu kinarudi kawaida, kila kitu kinakaa sawa. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama, usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Karibu sana.